Masanja Television.
Masanja Television tupo jijini Dodoma na moja kati ya foleni ambayo unaiona hapa ni wamama wajane ambao walikuwa kwenye semina ya leo wakijifunza baadhi ya vitu na wamesaidiwa baadhi ya vitu pia. Ngoja niweze kuongea nao baadhi ya mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe mama.
Ame, Bwana asifiwe.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Bibi Joyce.
Ah, Bibi Joyce. Unajisikiaje kuhudhuria katika semina hii ya leo ambayo imefanyika hapa KKKT?
Nimejisikia vizuri sana.
Ndio.
Nimebarikiwa sana.
Ndio.
Mizigo niliyokuwa nayo nimeiacha hapa, nimeondoka mwepesi.
Somo gani leo umelielewa sana wakati wakifundisha?
Somo hasa la kuwafundisha wajane vijana nalipenda kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu amenitia moyo kwamba niendelee nayo kuwafundisha. Na namuomba Mungu anisaidie.
Namuona mama mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakuona umevaa ushungi, ni Mkristo ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Ah, okay. Kumbe hii swala la semina ya wajane alijiangalia kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu.
Ndio.
Ah, okay. Wewe kuite mama nani?
Mimi niite Mama Mwasiti.
Mama Site, umehudhuria katika semina hii ya KKKT wa Wakristo hawa. Umejifunza vitu gani hasa?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana, kwa sababu nilikuwa na huzuni kwamba mimi nimefiwa na mume. Lakini kufika kwa hapa nilivyoona jinsi tulivyojaa na wote ni wajane, nimefarijika. Pamoja na somo tulilojifunza leo, na tumefarijika kwa kweli, tunashukuru sana.
Okay, masomo wamefundisha masomo mengi sana. Ni somo gani ambalo umelielewa sana kiundani? Wewe pia ni Muislamu tunajua hapa.
Ya kwamba mtu ukiwa na mzigo katika moyo wako, usipende kukaa nalo tu, mfikishie mwenzio au kiongozi wa dini ili akutatue tatizo lako, ili uwe na amani.
Waliweka msisitizo pale kwa kusema kwamba wamama wengi wajane ambao wamekuwa wakikaa tu wanasubiri tu, mimi mjane, mimi mjane. Unahisi kwa nini waliweka hiyo mkazo? Ni kweli wamama wapo ambao hivyo?
Wapo kina mama wengi kwamba anatumia fimbo ya kusema mimi mjane siwezi kufanya kazi, mimi mjane, anafanya anakuwa nini tegemezi. Kwa hiyo hali kama hiyo tuachane nayo, kwa sababu tumeumbwa si viungo vyetu ni vizima na akili timamu, basi tumie.
Kupitia somo la leo?
Kupitia somo letu mimi nimelipenda sana kwa sababu tumeondoka tayari tunaenda kulifanyia kazi.
Okay, mimi nikushukuru time yako mama.
Asante sana, Mungu awabariki.
Okay.
Masanja Television.